Some of our overheads also went up.
Now, the absence of Nakuru Governor Susan Kihika has continued to elicit more than light as a group of women leaders from Naivasha came to her defense. The women lashed out at Nakuru Senator Tabitha Karanja for calling for impeachment of the governor, who is in the U.S. allegedly for the maternity leave. The absence of the governor since media last year has raised anxiety among county residents, with allegations that tens of projects had stalled and embezzlement was the order of the day. But according to a women leader, Catherine Muyaka, Kihika's absence had not affected service delivery and development record, noting that her deputy was fully in charge of county operations.
Wa bũrũri witũ mathiaga kwamũkĩra morigiti bũrũri wa
Kama Nakuru County inaaibika, wewe uko wapi? 'Cause you are among the Nakuru girls. We as a senator, kazi yako ni kuangalia na kufuatilia mikakati ya wakubwa wengine venye wanafanya kazi, lakini wewe umejiondoa hapo na umekuja kutoa maoni kama wewe ndiye Mwenyezi Mungu.
Tungetaka Tabitha awachane na vita ya gavana juu gavana hayuko hapa kwa kupenda. Tunajua kawaida ya mzazi akijifungua anafaa aende leave maternity for 3 months, lakini kukiwa na complication hauwezi rudi kazi kabla hiyo kitu haijaisha.
Ya senator ni ya kuoversee kazi ambayo governor anafanya, sio kuoversee kama governor ako na mimba na kwenye anazalia. That is a personal private life. Na kitu tunataka kumwambia seneta wetu ni ya kwamba hatutaki kujua private life ya our governor. Kama ako na mimba, hana, amezalia wapi, hiyo hatutaki kujua. Sisi tunataka kujua wamama wetu wakizaa kama wako na pahali pazuri pa kuzalia.
You've probably heard that pain with your period.